Akubariki asubuhi ya leo. Fungua, nilikwambia somo letu linasema sio juu ya kichwa chako. Kuna watu wanafanikiwa juu ya maisha ya watu wengine, yani kwa sababu ya watu wengine. Lakini watu hawa tutakapoomba ndani ya siku hizi tatu hawatakaa kwa amani. Sema amen. Hawatakaa kwa nini? Kwa amani. Watu katika ulimwengu huu sasa hivi ambao upendo umepotea, upendo haupo tena, kwa moja kile cha kesho kiwe cha leo. Waamuzi 16 mstari wa 4 hadi wa 6. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Mafilisti wakamwendea wakamwambia, ubembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atakupa fedha 1,100. Maana yake tunataka tukutajirishe, na huu tajiri tutakaokupa, bembeleza Samsoni akupe nguvu yake, na sisi tunakutajirisha. Maana yake Delila, kumbuka, ni kahaba, na wanampa sasa dili nzuri, wanamwambia yule kijana wa Waebrania ameingia kwako, mbembeleze utakavyo, tupate asili ya nguvu yake nyingi, sisi tutakupa pesa. Maanake mafanikio yako Delila, kinachoweza kukutoa katika hiyo hali ya kudhalilika ni ukitupa nguvu ya Samsoni, sisi tunakupa pesa. Maanake mafanikio ya Delila yalikuwa juu ya kichwa cha Samsoni. Samsoni kama atakataa kutoa siri yake, Delila anazidi kuwa maskini. Kwa hiyo Samsoni akitoa nguvu yake, maana yake Delila anakuwa tajiri, Samsoni anakuwa maskini. Maana yake kichwa cha Samsoni kilikuwa na usamani wa kumtajirisha Delila. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Ndio maana anasema mbembeleze, nasi tutakupa fedha 1,100 kila mmoja wetu. Maana yake Delila atatajirika kwa sababu ya kichwa cha Samsoni. Ukitupa huyu, sisi tunakupa hiki. Ukitupa Samsoni, sisi tunakupa pesa. Tunabadilishana. Kwa hiyo Samsoni utajiri wake ataupoteza na kuna mtu mwingine ataupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najiuliza usiku, nikasema Mungu, hao waliokuwa wanataka kuleta kumpa Pesa 1,000, kwa sababu ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Ni Wafilisti wote? Ni jeshi la Wafilisti au ni watu gani? Namshukuru Mtakatifu akaniambia hapana, ni viongozi wale ambao walikuwa wanamiliki majimbo makubwa matano katika nchi ile ya Wafilisti. Manake hiyo pesa waliokuwa wanataka kumpa ingemtajirisha vizazi na vizazi. Ni hela nyingi, kwa sababu kiongozi aweza akamwahidi mtu kitu cha kawaida. Manake kwa wakati ule ilikuwa ni pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo pesa atazipataje? Atazipata wakati ambapo atakapopata siri katika maisha ya Samsoni. Kwa hiyo Samsoni kila alichonacho yeye hakujua kama pia kina usamani wa pesa. Na kama wamesema 1,100, manake ilikuwa sio dili ya kawaida. Wangemwambia mwanamke pesa ya kawaida, asingetafuta nguvu ya Samsoni. Kama alitafuta nguvu ya Samsoni ni kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ni nyingi sana. Wapo watu wa design hii, kazi yao ni kuchukua vitu vya watu ili wao wapige hatua. Wanatajirika juu ya maisha ya watu wengine, wanaimarisha uongozi wao juu ya maisha ya watu wengine. Wakati watu wengine wanateseka, wao wanafurahia. Fikiria, Biblia inasema Samsoni mara ya kwanza Delila akambembeleza, nieleze nguvu yako iko wapi? Nia yake ni nini? Nia yake ni hela. Anachotafuta Delila ni pesa. 1,100 pesa wamemwahidi, mimi nataka hiyo. Wote waliokuendelea kwa waganga wakaomba kitu fulani, wakawaambia nendeni mtafute jambo fulani, jambo fulani, mtuletee na tutafunga maisha yake. Leo kila kitu kitaribika ndani ya siku hizo tatu katika jina la Yesu. Hawatatajirika juu ya kichwa chako. Sema nakataa katika jina la Yesu. Nasema hawatatajirika juu ya kichwa chako. Manake katika maisha ya Delila hakuwahi kupangiwa kuwa na hiyo pesa. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Katika maisha ya Delila hakuwahi kupangiwa kuwa na hiyo pesa. Kwa hiyo pesa anaipata kwa sababu kunahitaji auze mtu mmoja ili yeye apokee hiyo pesa. Wapo watu ambao Mungu alipowaumba hakuandalia maisha fulani, aliwaandalia maisha ya kawaida pia, ili kwamba wengine wawe na maisha ya juu, na wale wenye maisha ya kawaida ndio wale wanayotafutaka namna gani ya kuwaumiza watu wengine kwa sababu wana maisha bora kuliko wao. Delila aliona huyu Samsoni ana nguvu, mahali popote akitembea anaheshimika. Mimi nina kitu gani? Nikimuuza nitaheshimika. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo alikuwa na uhakika ya kwamba nikimuuza Samsoni mimi nitaheshimika, maisha yangu yatakuwa ya thamani, kwa sababu Samsoni ana maisha ya thamani. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna mtu atafanikiwa juu ya maisha yako. Juu ya kichwa chako pasifanikiwe mtu yoyote. Nasema juu ya kichwa chako pasifanikiwe mtu yoyote. Juu ya kichwa chako kusifanikiwe mtu yoyote. Biblia inasema wewe ni kichwa. Na siri ya Samsoni ilikuwa katika kichwa chake. Uwezo na heshima ya Samsoni ilikuwa juu ya kichwa chake. Hapo ndipo palikaa heshima yake. Hapo ndipo palipokuwa na nguvu yake. Hapo ndipo palipokuwa na maendeleo yake. Kumbuka Samsoni alikuwa na uwezo wa kumshika simba na kararua kinywa chake. Biblia inasema siku moja Wanaenda yeye na baba yake na mama yake, wanaenda upande wa Wafilisti, wakakutana huko na simba. Jamaa akamchukua simba, Biblia inasema kama mwanambuzi tu, akamrarua kinywa chake. Walipoenda kule walipoenda, baada ya siku 3 Samsoni akarudi, akapitia pale na hakumwambia baba yake ya kwamba huku nimekutana na mwana simba. Baada ya siku 3 Biblia inasema alipopita akakuta kinywa kile cha simba asali ndani ya siku 3. Kwa mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mafanikio ya Samsoni yalikuwa yanamupa matunda. Maana yake maisha ya Samsoni yalikuwa na maendeleo. Hebu fikiria hivi, ndani ya siku 3 mtu unaweza kupata asali kweli? Sijui. Yaani sijui kwa watu waliowahi wanasemaje, ni kufuga au ni kulima?
Kufuga nyuki.
Kufuga asali.
Nyuki.
Nyuki. Okay. Hebu fikiria ndani ya siku 3, yani haiwezekani. Inachukua muda mrefu. Lakini uwezo aliokuwa nao Samsoni ndani ya kinywa kuliko mnyama oze. Nilikuwa najiuliza kwa nini mnyama yule hajaoza? Kuliko mnyama oze, mnyama hajaoza. Mnyama hajaoza. Mnyama katoa asali. Ndani ya siku 3 mnyama ambaye atembee lazima aoze. Lakini hajaoza, katoa asali. Mikono ya Samsoni ilikuwa na baraka. Kila watu wengine wakifanya kinaharibika, Samsoni akifanya anapata faida.
Amen.
Fikiria, mnyama kifa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaoza, ananuka. Tayari ni mzoga ule. Kuliko utoe wadudu, unatoa asali. Ule mtu si wa kawaida. Mikono yake sio ya kuchachisha vitu. Ana mikono ya maendeleo, ana mikono ya faida, lakini juu yake kuna mtu anatafuta maendeleo yake. Delila huyu. Kuna watu wanahitaji Samsoni na kuna watu wanahitaji pesa. Kumbe Samsoni akitembea alikuwa ni bidhaa, lakini yeye hakuwa. Oh, hujasema amina. Wewe sio bidhaa. Wewe sio bidhaa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Samsoni alikuwa na nguvu hiyo, alikuwa na uwezo huo, alikuwa na heshima hiyo katika maisha yake. Hebu nipasome hapo. Waamuzi 18 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamungurumia. Roho ya Bwana ikamwijia kwa nguvu, naye akapasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakumwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Akatunza siri katika maisha yake. Kwa sababu alijua nikimwambia mamangu hapa atakuwa anashangaa, mwanangu yeye pole, umepambana na simba. Haleluya. 7. Basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. 8. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyu simba, na tazama, nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba na asali. Hivyo mtu mmoja amenyelewa? Ndani ya mzoga kuliko kutoke wadudu, kulipo patoke funza, pametoka Nyuki na nini? Manake mahali ambapo funza kuliko watoke pametoka nyuki. Angalieni, mahali pa funza nyuki imetoka na nyuki imeleta asali. Swali, inawezekana? Eh? Kwa Mungu inawezekana. Manake maisha ya Samsoni yalikuwa sio maisha ya kawaida. Mikono ya Samsoni ilikuwa sio mikono ya kupoteza, ilikuwa ni mikono ya kutengeneza. Chochote Samsoni anachokigusa kwa watu wengine kitaoza, ila kwake kitampa faida, kwake kitakuwa ni faida. Ndicho Mungu anatamani kiwe katika maisha yako ndani ya wiki. Kwa alfajiri zote tatu tutakayoomba, Mungu anatamani uwe mtu ambaye mikono yako, kichwa chako, kila kitu cha kwako kiwe faida kwa ajili yako na uzao wako na familia yako na nini, katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasemaje mwishoni? Samsoni akapoteza nguvu yake na wakamshika, wakaua macho yake. Walipotoboa macho yake, Delila akapewa pesa. Samsoni gerezani, Delila na pesa. Samsoni gerezani, Delila tajiri. Wafilisti nchi nzima ikamjua Delila. Maana yake sehemu Samsoni alikuwa anajulikana nchi nzima, Delila akaanza kujulikana nchi nzima. Delila kahaba alikuwa hajulikani nchi nzima, alikuwa anajulikana katika bonde mara alipokuwa anaishi tu, lakini Samsoni walimjua nchi nzima, Wafilisti mpaka wafalme walimjua, kwa sababu Delila amemuuza Samsoni. Heshima ya Samsoni imehama, imekuja juu ya Delila. Delila anatukuzwa sasa, Delila anaimbwa sasa, kila mtoto mdogo anamjua Delila ambaye hakuwa anajulikana, kwa sababu juu ya kichwa cha Samsoni Delila amefanikiwa. Nakataa katika jina la Yesu. Nasema watu wasitumikishe kile kilicho cha kwako, wasiinuke kwa vilivyo vyako, wasipande kwa vilivyo vyako katika jina la Yesu Kristo. Kiuchawi, kigiza, sema nakataa. Sema nakataa juu ya kichwa changu. Haujasema vizuri, sema nakataa juu ya kichwa changu. Usiwaruhusu. Usiwaruhusu. Umesemaje? Hawatavuna. Safi sana. Yaani juu ya kichwa chako hawatavuna. Safi sana kabisa. Yaani wasivune chochote kusudi wasije wakiinuka kuliko wewe. Samsoni angekataa huyu mwanamke asivune vilivyo juu ya kichwa chake, nina uhakika Delila angejulikana tu bondeni. Lakini kwa sababu amevuna vya kichwa chake, Delila anajulikana juu. Mali yeye ilibidi ajulikane. Yeye akaenda gerezani, mwanamke akabaki nje na pesa yake, ana raha, anakula. Wakati mwenye pesa hiyo, mwenye heshima yule, hana macho, ndio anasaga ngano, ndio anafanya kazi ngumu, yeye ka relax. Sio tena binti wa watu wote. Hivi kuna mtu amenyelewa? Sio tena yule kahaba ambaye alikuwa anawapokea wote, sasa amekuwa mwanamke wa kuheshimika. Hapana, kila mmoja atarudi kwenye kazi yake. Heshima yako irudi katika jina la Yesu. Heshima yako irudi katika jina la Yesu. Kama ni watoto wa tumbo lako warudi, kama ni heshima ya watoto wako irudi, kama heshima ya kazi irudi. Hawatatumia matunda yako, hawatavuna juu ya kichwa chako. Sema nakataa. Haujasema kwa ujasiri, sema nakataa. Haujakataa vizuri, sema tena nakataa. Sema asubuhi ya leo nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Mtu aliyekuwa anafanya biashara nzuri kama Samsoni, mambo yanaenda mbele. Sasa hivi anaposhika vitu funza zinatoka. Ndio. Kwa sababu Samsoni yeye akishika kitu funza haitoki, kinachotoka ni asali.
Yaani kinachotoka ni asali, sio funza, kwa sababu ikiwa ni funza maana yake inatoa harufu. Asali inatunza. Kwa hiyo pakiwa na asali, hata kidonda cha mtu hakiwezi kikanuka. Kinapona. Kwa hiyo maana yake asali ile ilitunza mzoga wa Samsoni kuliko ioze ikawa na harufu njema. Kwa hiyo alipofika pale akala. Yaani haingii kwenye kichwa changu bado. Yaani haingii kwenye kichwa changu bado ya kwamba mzoga wa simba umetoa asali. Maana yake mahali watu wengine wanaweza wakafeli, ukiwa na mikono ya Samsoni, chochote unachokifanya hakiharibiki, kinakupa faida. Na ndio maana sasa Delila alipokea pesa, kwa sababu mikono ya Samsoni ilikuwa ni mikono ya utajiri. Na ndio maana wakampa na hii pesa. Samsoni akabaki na kazi ya utumwa sasa, kuzungusha mashine ya ngano, lile jiwe la ngano, kusaga ngano, nazungusha. Mikono ilikuwa ya kupokea, imeshakuwa ya kuzungushia. Hapana, nakataa. Sema tena nakataa. Sema nakataa. Simama juu tu. Upo tayari kuomba kwa jina la Yesu? Juu ya kichwa chako hakuna mtu atatajirika. Tutaomba hivyo na baadaye utaanza kurudisha yote yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya kwanza. Kwa ajili ya asubuhi ya kwanza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa. Sema nakataa. Hakuna mtu atakayotajirika juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa. Hebu piga makofi yako. Hebu omba kwa jina la Yesu. Hiyo ni asubuhi yako ya kwanza. Omba kwa jina la Yesu. Unasema nakataa. Omba, sema nakataa. Unasema ninakataa. Oh, kataa katika jina la Yesu. Sema ninakataa. Nindo rabosaka. Ekamandarabakapa. Oh rabasanto robosayaba. Omba kabisa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Kataa alfajiri ya leo, kataa asubuhi ya leo. Ninakataa, ninakataa kupoteza, ninakataa wale kutumia. Hakuna mtu atakayotumia katika jina la Yesu, atakayotumia utajiri, atakayotumia maendeleo ya huduma hii kwa jina la Yesu. Omba nakataa, omba sema nakataa. Ramanda kapa juu ya kichwa chako watu hawataendelea kwa jina la Yesu. Rikamdarabakapa. Kuna watu kama wale waliokuwa wanatamani kabisa Samsoni apoteze, wengine wapate pesa. Kuna watu ambao walikuza kabisa ili kwamba wao watajirike. Juu ya kichwa chako wapo watu ambao rikamdarabakapa walitajirika. Oh, kwa damu ya Yesu. Rikamdarabakapa mahali pako wakakusemea vibaya. Oh, rabasakapa walikuita kwa simu ili ukafanye kazi, lakini mtu mwingine akapokea simu yako akaenda akaajiriwa. Wapo watu kabisa juu ya maisha yako ramakamandara ekandarabakapa, wewe ndio ulikuwa na tairi, unastahili mahali pale, lakini tazama namna walivyokutenda. Omba kwa jina la Yesu, sema ninakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Hawatavuna juu ya kichwa changu katika jina la Yesu, hawatavuna juu ya kichwa changu. Ramasakapapa.
Hawatavuna juu ya kichwa chako. Omba kwa jina la Yesu. Rima kamanduru rikabarabosaka, juu ya kichwa chako, maisha yako, hakuna watu watavuna. Rikamdarabakapa, hawa wachawi hao, hawa washirikina hao, omba kwa jina la Yesu. Rikamdarabakapa emandakapapa ramasakapa ekarabosakapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anze kuomba tena, sema ninarudisha, sema ninarudisha heshima juu ya kichwa changu, sema ninarudisha, sema narudisha, omba, sema narudisha. Ekamdarabakapa, heshima ya kichwa chako, sema ninarudisha heshima ya kichwa changu, sema ninarudisha. Ekamdarabakapa, ndipo hata muda ulipofika Samsoni akaomba. Ekamdarabakapa, Biblia inasema Bwana akampa tena nguvu, akalipisha kisasi. Oh, kwa jina la Yesu. Oh, rabakapapa, Bwana rejeshe, sema narudisha, sema narudisha, sema ninarudisha kwa jina la Yesu. Heshima yangu, heshima mikono yangu, heshima yako, heshima yako irudi, heshima yako irudi, heshima yako irudi, heshima uliyokuwa nayo, heshima yako irudi. Ekandarabakapa, emandakapapa, roko sakataya, emandakapapa, yamasokotoya, robosakama andaraba rekamandarabaka, sema ninarejesha, sema ninarejesha, sema ninarudisha kwa jina la Yesu. Wote ambao wanayouza duka ekandarabakapa na sura yako, wote ambao wanauza maduka na mikono yako, wote ambao wanayosafiri kwenda nje ya nchi kwa maisha yako, kwa damu ya Yesu, sema narejesha, sema ninarudisha. Rekandarabakapa, hawataendelea rekandarabakapa na maisha yangu, sema narejesha. Rekandarabakapa, omba shujaa wa Bwana, wika sasa, wika asubuhi ya leo, wika asubuhi ya leo, sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha. Wapo watu kabisa walitoa maisha ya watu ili wapate vyeo kiuchawi, sema narejesha. Rekandarabakapa, sema narejesha. Wapo watu kabisa walitoa maisha ya watoto wao ili kwamba wao wazidi kukaa kwenye viti vya kichawi, wazidi kuimarisha uchawi wao, pesa zao. Sema narejesha maisha yangu, njoo, sema narejesha. Yekamdarabaka roma sakapa luka bradaba esantayaba rokamandaraba ekamdarabaka rosakatayaba. Kila Delila aliyotumika, kila roho ya Delila iliyotumika ekamdarabaka ronda sataya kwa ajili ya kurejea rekamdarabaka, kwa ajili ya kuiba kilicho cha kwako, sema narejesha. Ramasaka, sema narejesha, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena. Ekamdarabaka rokamandaya rokabandaraba esakatoya rumasakapa Ndara reka mandaraba, walioweka maisha yako hata kwenye nyumba, wakaweka maisha ya watoto wako kwenye nyumba, kwenye nyumba zao, nyumba za kupangisha, waliweka maisha yao, maisha ya watoto wako hata kwenye mashamba yao, sema narejesha, sema narejesha. Reka mdarabaka, wakafanya misukule, ninaomba sasa kwa damu ya mwana kondoo, sema ninarejesha. Ramakapapa, waliweka kijana wako, waliweka binti yako, ramasakapa, watoto tumboni wako waliwaweka mahali, reka mdarabakapa, omba narejesha, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe baba mdogo, awe baba mkubwa, awe ni mama, awe ni baba, awe ni kaka, omba rejesha. Emandakapa rokapa ya baba ekandarabaka roko sakataya emandarabaka, sema narejesha. Ekandarabakapa, wewe Delila, ekandarabakapa, wewe Delila, ekandarabakapa, hautatajirika juu ya kichwa chake, juu ya kichwa mama huyo, juu ya kichwa cha mama huyo, wala watoto wake, juu ya vichwa vyao. Ekandarabaka roko sakataya emandarabaka roko satayaba. Haya ni majira ya kurejesha tena. Ninarejesha sasa, ninarejesha sasa mikono ya pesa, ninarejesha sana mikono ya ndoa, ninarejesha ekandarabusha ya makapato roko brada baba. Omba kwa jina la Yesu, sema narejesha. Rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo sema ninarejesha rakandarabaka, ninarejesha heshima yangu, ninarejesha. Juu ya kichwa chako kuna vitu vya samani, Bwana anavirejesha. Juu ya kichwa chako kuna vitu vya samani, Bwana anavirejesha. Rokandarabaka rokasatayaba ekandarabaka, kila Delila, kila Delila anze kuachia, kila Delila anze kuachia, kila Delila anze kuachia. Rekandaraba, awe ni shangazi, oh rabababa endarabakapa, awe ni shangazi ambaye hakutaki, anataka wengine waolewe, wafanikiwe. Oh, kwa jina la Yesu. Rakandarabaka, akaamua kuuza, akaamua kuweka kwa jina la Yesu. Rakandaraba rekandaraba, asubuhi ya leo rekandaraba, omba kwa jina la Yesu. Rekandaraba, omba kwa damu Yesu. Rimasokoto ramasakapa imandakato loko satayaba. Asubuhi ya leo omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha, omba rejesha, sema narejesha, omba narejesha. Rakandaraba, rekandaraba, omba kwa jina la Yesu, omba rejesha, sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha, omba kwa damu ya Yesu. Rakandaraba, oh sakapa loko tayababa. Asubuhi ya leo ni ya marejesho, sema narejesha. Haujaomba vizuri, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana asubuhi ya kwanza. Rakandarababa kandarabakapa, kila Delila, kila Delila, kila Delila, kila Delila, rakamandaraba, kila Delila, kila Delila, rekandarabakapa, rokosakapa, awe bibi yako, awe shangazi yako, awe mjomba, haijalishi ni nani, kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo. Ramasokopa, lukandarabakapa, loseketeya, lobasamando, lukariabosa, rekamandaya, rekandaraba, rosakapapa, rekandaraba. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha kibali kilichoibiwa, Bwana anarejesha. Hawatatumia, hawatakutumia, hawatakutumia. Rekandarababa, rikandaraba. Wamevuna sana juu ya kichwa chako, wamevuna sana juu ya kichwa chako, wamevuna sana juu ya kichwa chako, wamevuna sana. Rekandaraba, mawazo yako watu wameyavuna, mawazo yako. Rekandaraba, utajiri wako, omba kwa jina la Yesu, sema narejesha, hebu rejesha tena. Ramasaka baba, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Rekandarababa, kwenye makaburi moto unawaka, kwenye makaburi, kwenye maji ya panda moto unawaka. Asubuhi ya leo moto unawaka, tunarejesha. Rakandayaba, rokosakapa, rosaketea, robrababa, rekandarababa. Omba shujaa wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika asubuhi ya leo, sema narejesha, sema narejesha, omba rejesha, omba rejesho, rejesho lako, rejesho lako, rejesho lako, narejesha kwa ramasakapa, kila kitu narejesha. Yandakapa ekabrada baba, omba kwa jina la Yesu alfajiri ya leo. Rikandara baba, kila roho ya Delila, kila Delila, kila Delila aliyokuza wewe, kila Delila aliyokuweka mahali ili kwamba yeye atajirike, kila Delila aliyokuweka mahali ili atajirike, ninaona moto, moto wa Bwana emandakapapa, kila Delila aliyokuweka mahali ili kwamba wewe uzidi kuwa, wewe uzidi kuwa kawaida ili yeye atajirike. Oh, kwa jina la Yesu, kuna mtu amekuweka kwenye kiti chake cha enzi, anatamani kwamba yeye azidi kuendelea, wewe uzidi kusahau. Adadabosaka, walikuweka kwenye chupa. Kuna watu wanatumia afya yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, sema marejesho, ninarejesha, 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 ninarejesha. Fire kwa jina la Yesu. Ramakapa ekandarabaka ikandaraba, tumbo linarejea, tumbo linarejeshwa, marejesho ya tumbo, marejesho ya tumbo. Watoto wako, watoto wako, wepo watu ambao wanayotumia uzao wako, wakasema kabisa waliuza uzao wako ili kwamba wao wazidi kuimarisha, wanaimarisha viti vyao vya enzi, viti vya kichawi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, viti vya kichawi havitaimarishwa kwa watoto wako, kwa damu ya watoto wako, kwa jina la Yesu. Rakamdarababa, damu ya tumbo lako ninatangaza, omba kwa damu ya Yesu. Rakamdarababa, ekandarababa, yamasakapa, roseketea rikabapapa rakamandoro rebasakata lukamandaraba iyababababa ramasokoto libradakase lesantokoria lukariabosai lakamanderio rukariabosa lamantakapa limendesaya rokosantete rokapradeba esantayaba rokoriabasaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kila roho ya Delila, kila roho ya Delila, kila roho ya Delila yachie maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Rekandara baba, hawatavuna juu yako, hawatavuna juu yako, hawatavuna juu yako, juu ya kichwa chako hawatavuna juu yako. Ramasakapa, mikono yako ikatoa asali, mikono yako ikatoa asali, mikono yako isiozeshe tena, mikono yako isiozeshe tena, mikono yako isipoteze tena, mikono yako mpaka jina lako kwa jina la Yesu. Rakandaraba, ekandarababa, ezarabasaka, rokataya baba, esaya brodo shaya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Asante Mungu Baba.
Kwa ajili ya asubuhi ya kwanza. Asante Mungu Baba kwa sababu adui zangu waliokuwa wakijiinua na kuharibu maisha yangu ili wao wazidi kuendelea, mambo haya hayatajitokeza tena kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia kwa Yesu.